Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tumekuja na jambo kubwa, jambo zito sana. Kichwa cha habari kinasema ametibiwa imeshindikana, yani haponi, ametibiwa lakini haponi, basi mfanyie haya. Wallahi ladhimu, kama na hali kama hiyo, mmezunguka, amefanya sana tiba lakini mtu bado, basi mfanyie njia hii, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo anapona. Narudia, yani mtu ametibiwa lakini haponi, basi mfanyie njia hii hapa, atapona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu ambaye ameshindikana, amezunguka sana lakini imeshindikana, aidha pengine labda ame stroke mtu huyo ana maradhi ambayo yasiokuwa na tiba, ana magonjwa yani kila siku mara imelipuka hili imelipuka hili. Wengine wanafungwa katika njia za kisihiri yaani anapigwa alafu anafungwa ule mfungo ambao kila atakayeenda kumfanyia tiba ule mtu, tiba zake zinakuwa zinadunda. Mwingine ana hali kama hiyo. Alafu siku hizi kuna namna watu wanamchapa mtu sihiri, ile sihiri inafikia hatua katika mwili wake anakuwa na ishara zote kama kana kwamba mtu ambaye ameathirika na ana virusi vya ukimwi, na hata akienda kupima hospitali vinaonekana kweli anavyo, lakini kumbe sio virusi, ni sihiri. Mtu kachapa kama hiyo. Mtu anaweza akachapa sihiri shekhe, macho tu asione. Mtu anaweza akachapa sihiri tu basi ikawa maumivu tu, yani muda wote ni mtu wa kulalamika maumivu na nini, kumbe ni sihiri tu amemchapa. Na akafanya kila njia ya matibabu, lakini wapi, ikawa imeshindikana. Mtu anaweza akapigwa sihiri mwili mzima ukamepooza. Kuna watu wamekaa vitandani miaka 8, miaka 7, miaka 15, yuko kitandani anateseka shekhe. Kuna mtu ni yeye maradhi yake ni kiuno, yani kutoka hapa kiunoni kuja chini huko ndo hakuna kazi shekhe. Muda mrefu, muda mwingi mtu ametabika katika hali kama hiyo, lakini solution lake wala haipati. Watu wanavyojua kuwafanyia watu sihiri shekhe. Mtu anafanyiwa sihiri, miguu inakuwa mizito, yani kutembea hivi hawezi nini. Na ametumia kila aina ya dawa, kila akisikia wanakula dawa fulani sijui mtu miguu na kaenda kanunua, yani hakuna dawa ambayo yeye hana, lakini hakuna chochote ambacho kimemsaidia katika afya yake au katika mwili wake. Yote hizi ni njia ambazo mtu anaweza akachapwa akapigwa sihiri na akafikia katika hatua na hali kama hiyo. Sasa leo tunataka tukupe solution sasa kwa mtu ambaye mmetumia njia zote, yani kama njia ambazo unazojua wewe zote zimetumika zile katika tiba. Kuna mtu mwingine mpaka amefikia hatua labda yuko nje, labda yuko Marekani, yuko Oman, yuko Syria, yuko Qatar, yuko wapi, akamsafirisha mpaka mtu kutoka Tanzania, Kenya, ili aende akamfanyie tiba, na ameshughulika kadri ya uwezo wake, katuma gharama nyingi, lakini wapi, hali iko pale pale. Sasa leo nakupa njia ya kwanza hii. Kuna njia tatu hizi. Kuna njia ngapi? Tatu. Leo nataka nikupe njia ya kwanza. Kuna njia ya kwanza, kuna njia ya pili, kuna njia ya tatu. Yaani hizo lazima, yaani huyo mtu anapona bila wasiwasi wote shekhe. Kabisa nakwambia. Na kwa bahati nzuri mimi njia zote hizi nimezitumia. Zote zimetumia. Kwa taufiki ya Allah, pengine hii moja tukimpatia mtu na kwa tayari umefungua kila kitu. Ikishindikana basi kuna njia tena nyingine ya pili na njia nyingine ya tatu. Na njia zote hizi hakuna njia hata moja ambayo hapo unamshirikisha Mungu, hata moja hakuna shekhe. Sasa nataka nikupe njia ya kwanza siku ya leo. Nakupa njia ya kwanza. Alafu baadaye nitakaa tena baada ya masiku fulani nataka nikupe tena njia ya pili. Cha msingi wewe endelea kufuatilia chaneli yetu hii. Kama bado hujasubscribe basi subscribe, kwa sababu unaweza ukakosa faida kama hizi. Subscribe ili upate faida hizi. Na ikiwezekana nakupa njia ya kwanza leo hii. Hii ni asubuhi nakupa njia ya kwanza. Jioni hii ya leo tena nitakupa njia nyingine ya pili. Hizo zote uwe nazo. Ikishindikana njia ya kwanza unapiga njia ya pili. Ugonjwa wako utapona wala hamna wasiwasi wote shekhe. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Na kama unapita katika video zetu lakini hujasubscribe, subscribe ili upate faida katika mada ambazo tutakuwa tunazileta hapa. Na kwa wale ambao maswali yao ni ya WhatsApp, basi unaweza kutumia namba hizi mbili. Ya kwanza ni 07740 50 34 54, 0740 50 34 mwisho 54. Ama nyingine ni 0793 052 052, 0793 052 052. Hizi ni njia ambazo mtu anaweza akatumia katika hali na mazingira kama haya. Na hapa niwakumbushe wale ambao wanaoendelea kutoa sadaka zao kwa ajili ya kuchangia chakula cha iftari ya mayatima, na wakumbusha kwamba walete pale Masjidi Islamia Buguruni pale Sheri. Ukifika pale basi utakabidhi katika ofisi ya imamu, kama baadhi ya watu ambao wanakuja na kukabidhi sadaka zao hizo za iftari pamoja na daku za watoto yatima. Kwa hiyo ukifika pale Masjidi Islamia, msikiti ambao uko opposite na Sheri ya Buguruni, ukifika pale basi utakabidhi sadaka yako hiyo. Twende sasa nikupe njia hizi. Nakupa leo njia ya kwanza, alafu baadaye nitakuja nitakupa njia ya pili. Nitakuja nitakupa njia ya pili. Kwa yule mgonjwa ambaye huyu sasa ameshindikana, mmefanya kila njia lakini wapi imeshindikana. Mtu amepooza tu, mtu mwingine anakuwa macho hayaoni, viuno, yani maradhi katika mwili anakuwa hayamwishi. Njia ya kwanza ni hii. Nenda katafute dawa moja inaitwa habati sauda. Habati sauda. Sasa wewe nenda kanunue yale mafuta yake, yale mafuta ya habati sauda. Ukishayapata yale, nunua na maziwa. Hii inabidi sasa ufanye na maziwa. Nunua maziwa yako, alafu yale mafuta ya habati sauda yatie mle katika yale maziwa. Alafu somea hivi ninavyotaka kukuelekeza. Chukua bakuli lako lile ambalo ushatia maziwa yako na habati sauda, alafu utaanza kusomea bismillahir rahmanir rahim mara 41. Yaani unasomea yale maziwa yale bismillahir rahmanir rahim mara 41. Ukimaliza hapo utayasomea suratul Fatiha mara 41, lakini hakikisha ile pumzi yako inaangukia mle katika yale maziwa. Yaani wakati unasoma basi ile pumzi yako inaangukia mle katika yale maziwa. Utafanya mara 41 katika bismillahir rahmanir rahim, utafanya mara 41 katika suratul Fatiha. Baada ya hapo utasoma ayati kursiyu, bi maana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho wa aya. Utaifanya mara 41 katika yale yale maziwa. Alafu baada ya hapo utasoma aya hii, unasema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi. Hii nayo utaisoma mara 41. Ukimaliza hapo utasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, nayo utaisoma mara 41. Utamalizia na la haula wala quwwata illa billah, nayo utaisoma mara 41. Narudia tena kwa mara pili kwa faida yako. Utachukua mafuta ya habati sauda, utachukua maziwa, yale maziwa aidha upate nusu lita hata lita moja inatosha. Alafu utatia yale mafuta yote ya habati sauda katika yale maziwa, alafu utaanza kuyasomea bismillahir rahmanir rahim mara 41, huku hali ya kuwa lile beseni lako umesogeza katika mdomo wako, katika mdomo wako hapa unasomea ili pumzi yako ianguke katika yale maziwa. Alafu utasomea suratul Fatiha mara 41, ayatul Kursi mara 41, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun ibadi mara 41, alafu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41, na la haula wala quwwata illa billah mara 41. Kisha baada ya hapo sasa yule ulimfanyia yule, bi maana yule ambaye unajua huyu ndio mgonjwa wangu, basi mpe sasa hiyo awe anakunywa mpaka itakapokwisha, wala hamna siku maalum. Kama anakutamaliza siku mbili, siku moja, siku tatu, lakini ni vizuri sana apate kwa mlolongo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo kama utakuwa na uwezo, basi kila siku nunua lita moja afu anafanya hivyo, nunua lita moja maziwa anafanya hivyo mpaka upate siku 7 ama siku 11. Hii ni njia ya kwanza, na njia hii ya kwanza inshallah kwa taufiki ya Allah, huenda maradhi yake hayo akawa ndo bye bye tena. Na inshallah nitakuja tena kukupa njia nyingine ya pili ambayo unaweza ukamfanyia mtu ambaye ametibia lakini imeshindikana, basi unaweza ukatumia kwa njia hiyo nyingine ya pili. Inshallah kwa leo naishi hapa. Niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wa subscribe ili waweze kupata faida nyingi sana ambazo kwamba tutakuwa tunazileta katika vipindi mbalimbali vya adhkari na dua. Na isitoshe katika mwezi huu wa Ramadhani tutakuwa na darasa mbalimbali za mashehe kwa ajili ya kuelezana tafsiri za Qur'ani na yanayohusu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama hivi sasa tunakuwa pale Qiblateni kila baada ya dhuhuri kwa ajili ya darasa la Sheikh Rusaganya, na tunachukua pale vitu mbalimbali kwa ajili ya kuvirusha ili jamii ipate kufaidika na ipate kujenga imani zao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.